Wangu maandalizi hayako vibaya sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, na nilikuwa kambini, nimetoka kwa dharura tu kwa sababu ya hii nguvu ambayo Azam wameielekeza kwenye pambano letu, kwa sababu wameona ukubwa wake na kitu gani kitakuwa siku hiyo. Kwa hiyo matumaini ya Watanzania wengi yawepo kama ambavyo Azam wameweza kusubutu kufanya kitu kikubwa juu yetu, na mimi niwahakikishie tu wapenzi wangu, washabiki wangu, watu wa taifa langu kuwa niko vizuri na nitasimama siku hiyo vizuri kulipigania taifa, kuiwakilisha nchi yangu vizuri. Na imani kama ambavyo Manny Pacquiao ameitangaza Philippines kutoka huko ilipo mpaka kufika Tanzania, na sisi tutaitangaza Tanzania mpaka kufika kwa Manny Pacquiao. Asanteni sana.
Na watu wamekujua Mwakinyo baada ya kumpiga Mwingereza Sammy Gibson. Labda kabla ya hapo kuna wengine walikuwa wanasema walikuwa wanacheza kickboxing. Ilikuwa yani safari yako mpaka unafika kwenye ngumi? Wengine wanasema ulikuwa unaimba, ulikuwa dance na muziki, sijui wengine kickboxing, labda ilikuwa.
Hakuna ukweli katika hilo. Niliwahi kuwa nafanya kickboxing, nilishawahi, lakini haikuwa ndoto. Nilikuwa nafanya kwa sababu bro wangu alikuwa anapigana kickboxing, kwa hiyo nilikuwa nafanya kwa kupata changamoto za mapambano nikiwa nyuma yake. Lakini kubwa kubwa zaidi katika game yangu, mimi naomba support kubwa sana, kwa sababu nilivyoona Azam wameingia kati hapa, nimepata morali kwa kuona jambo linafika mbali na nahitaji zaidi support yenu. Wengi wamenijua baada ya kumpiga Mwingereza, lakini kuna wengi watanijua zaidi baada ya kumpiga Philippines. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hichi kitu kinachokuja ni kikubwa sana kupitia Azam, tushirikiane kwa pamoja.
Na ratiba yako ya mazoezi ikoje?
Ratiba yangu ya mazoezi bwana, ningekuwepo na kocha ndo angeweza kunisemea. Mimi binafsi siwezi kusema kwa sababu mimi nalishiwa nakula tu, sio naitafuta.
Na kwa siku labda ukiamka unafanya kitu gani asubuhi, mchana mpaka usiku?
Asubuhi nikiamka nakuwa na ratiba na kocha. Baada ya ratiba ya kocha tunapata uji mzito kwa manager. Tukitoka kwa manager tunakwenda kupumzika, tunakuwa na ratiba tena ya kocha jioni mpaka usiku wakati kidogo tunakuwa na ratiba nyingine tena na manager hivyo.
Kwenye ngumi na ratiba yako ya chakula ikoje? Labda baada ya uji mzito asubuhi saa ngapi, mchana saa ngapi, usiku?
Sasa kwa sababu mimi sichezei heavyweight, nachezea super welterweight. Kwa hiyo nakula kulingana na kubalance weight isiongezeke. Sili kwa sababu nafanya mazoezi ndio nishindane na vyakula. Tunatofautiana na.
Familia inakusupport vipi katika mazoezi na katika nanili yako ya ngumi?
Kwa upande wa family niko na mama na kaka na masista zangu, na wote kwa upande wangu wananiombea Mungu. Kwa hiyo ni support kubwa sana, zaidi ya pesa, zaidi ya chochote, kwa sababu wana imani na ninachokifanya na wananiamini. Hilo ni jambo kubwa sana kwangu. Support kwa rafiki zangu, support kwa waumini wa misikiti ambao wananiombea dua, hawachoki kila wanaposikia nataka kufanya kitu. Hichi ni kitu kikubwa sana kwangu, ni fahari kama Mtanzania kuona wa kwanza kwamba napokuwa na pambano kubwa kama hili, misikiti mingi ya Tanga wanakuwa wanafanya kila sala dua kwa kuamini kwa nitafanya kitu kikubwa. Hili ni jambo la fahari sana kwangu. Kwa hiyo binafsi nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii, pia nawatumainia wote hao ambao wanafanya kila kitu kwa kutegemea kuiona kesho yangu nzuri.
Mbali na Hamisi ambaye anajulikana kwamba ni kocha wako na ni kaka yako, labda kwenye familia yenu kuna mtu mwingine amewahi kucheza ngumi?
Baba yangu sikuwahi kuona zama zake, lakini nasikia aliwahi kuwa mfanyaji mazoezi, sio mchezaji. Hakuifanya kama kazi. Lakini wakati mwingine Mwakinyo mwenyewe alipokuwa na ratiba za mapambano, mzee wangu ndiye alikuwa kama sparring partner wake. Kipindi hicho mimi ni mdogo. Kwa hiyo naweza nikasema hivi vitu vina asili, viko nyumbani, kwa sababu mzee niliona kama hivyo.
Na unazungumzaje udhamini wa Azam?
Kwa hiyo sitaki kuzungumza mengi, kwanza niwashukuru kwa sababu hichi kitu walichokifanya sio kidogo na wamefanya kitu kikubwa, lakini kwa sisi wahusika ndio tunajua kitu kikubwa, lakini kwa mtu wa pembeni hawezi kujua ukubwa wake mpaka atakapofika siku ya jambo. Kwa hiyo naomba tushikane na Azam, tuwa support zaidi, kwa sababu wao ndio wana support michezo. Leo nimefanya vizuri mimi, wamenisupport, na maana kesho kuna Twaha Kiduku atafanya vizuri, kuna Dula atafanya vizuri, naye hata sana kwangu kinanifanya nione kama baba yuko hai sasa.
Swali la kizushi, umeoa, labda una watoto?
Hapana, sijaoa, sina watoto, lakini tu kama nitafika kwenye miaka ya kuoa, mimi nitaoa nyumbani pale pale Tanga, kwa sababu watoto wa Tanga wamestaarabika, wana wacha Mungu, hata kama wengine hawakusoma sana, lakini wana haya. Huwezi kusikia mtu kapiga picha za uchi anatafuta umaarufu kwa picha za utupu. Kwa kweli kwetu ile tunashukuru Mwenyezi Mungu, mabinti wa kweli wamestaarabika. Kwa hiyo Nitakapofunga pingu za maisha nitakamata chuma pale pale tu.
Na mkeo mtarajiwa unayemfikiria unataka awe ni mke wa aina gani?
Siwezi kusema hivyo, lakini naamini kama mtu mkipendana, yule unayempenda unaweza kumfanya awe unavyotaka, kwa sababu unaweza kuwa unasema unataka mwanamke mcha Mungu, unataka mwanamke swala tano, lakini usimpate, ila yule ambaye mnaelewana unaweza ukamfanya akawa mcha Mungu akawa swala tano, yule yule kwako.
Na unawaambia nini sasa watazamaji wa MCL Digital kuelekea kwenye fight yako na neno lako la mwisho kwa Watanzania?
Mimi neno langu la mwisho ni kwamba safari ya mchezo bado ndefu na kila mwanamichezo anakuwa na ndoto zake. Mimi moja ndoto yangu kubwa ni kuwa bingwa wa dunia namba 1 katika uzito wetu, na kufikia huko ni miongoni mwa katika hili linalokuja. Kwa hiyo tunahitaji support kubwa sana kutoka kwao, kwa sababu wengi wao ndio wanafanya watu 30,000 mathalan wakija kukusupport Uhuru, wingi ule ule unabeba hata utakapokuwa peke yako MGM, unaamini kwamba tayari nina watu 30,000 wananitumainia mimi kwa hichi ninachokifanya. Nikishindwa mimi wataniuliza kwa nini nimeshindwa. Nikifanya vizuri mimi nikija huku watu watanisifia. Kwa hiyo unakuwa unabeba wingi ule ule kufanya kitu kweli, kwa sababu unajua una watu nyuma yako. Kwa hiyo mimi nataka hicho kwanza, na kufanya watu wengine wawe na imani na mchezo wetu, kwa sababu ngumi watu wamezitupa sana kikweli, support ndogo tofauti na mpira. Lakini tunatamani siku moja tunapigana hivi kama viwanja vya mpira vinavyojaa watu kuja kushabikia Simba na Yanga, ndio siku moja na sisi tu tunacheza fight kubwa na watu wakubwa kutoka nje tupate support kama hiyo.
Tish.
Subscribe MCL Digital.